Jana kuna mtu mmoja aliniuliza, huyu Barbara ameenda huku Morocco kufanya nini? Kwani huu ni mkutano wa mashirikisho, mkutano wa club za mpira? Yeye kiongozi wa TFF. Na kuna Mswahili mmoja nimeona kaandika makala ndefu akisema ameenda kupiga piga picha tu, ameenda kujionyesha. Unafanya wivu mpaka na mtoto wa kike. Swahili sisi tuna matatizo makubwa. Wivu unamfanya mtoto wa kike kapiga picha na Eto'o. Unaona wivu, yani unajisikia kama vile unatamani ukae wewe pale na kihandbag chako, sio? Yani unaona wivu, yani Barbara kukaa pale na handbag yake kapiga na Infantino, kapiga sio na rais wa CAF, kapiga na Eto'o. Yani wewe unaona ukae wewe unatamani pale Barbara wewe yupo ukae wewe na kihandbag hivi umepiga picha, sio? Inakuuma. Tunakwenda kutengeneza mikakati ya club kubwa. Club hii inataka kuwa kubwa na ishafika level hiyo. Lazima uende katika summit kubwa kubwa, ukutane na watu wenzio wakubwa, mpange mikakati ya pamoja, ufanye lobbying. Mpira ni lobbying. Lobbying sio dhambi. Kufanya lobbying katika maisha ili jambo lifanikiwe sio dhambi, na ndio maana kuna malobbyist wakubwa. Na mimi moja ya taaluma yangu ni hiyo. Mimi kulobi tata tata tata, kupenya, kuingia, kutoka, jambo liende. Nimekaa shuleni kusomeshwa. Barbara ana uwezo huo, anajua, amesomeshwa, anakwenda kule kutengeneza Simba kubwa ya baadaye. Unapokutana na Infantino kuna mambo makubwa ya mpira unaongea. Unapokutana na Eto'o, unapokutana kuna mambo yanakupa. Wewe unapaa unaandika tu. Kwenda kupiga piga picha, wewe unaona dhambi. Yaani unataka wewe ndio tukuvalishe kigauni pale ukae na kihandbag kabisa, mwanamume unaandika kabisa hivyo. Unapeleka kwenye social media. Guys, how serious we are. Unamuonea wivu hata mtoto wa kike. Afadhali ningekuambia ungenionea wivu. Hata mtoto wa kike alokuzidi kila kitu. CEO wa club kubwa. Guys, sisi tunakwenda kwa next level. Na sasa hivi in fact katika Afrika Mashariki sisi tuko you above the level yenyewe. Yes. Sisi tuko kubwa sana. Simba ni kila siku narudia ni lidude fulani hivi. Kubwa. Kubwa sana. Ndio maana watu wanatafuta furaha za muda mfupi. Sisi tuna furaha tunaijenga ya miaka. Juzi nilimsikia yule kipa wa Prisons anasema 45 minutes Simba wamekuja hivi, yani unaombea mpira uishe ili utimize lengo lako kucheza mechi bila kufungwa na Simba. Lakini tulishindwa. Anaulizwa kwa nini, anasema Simba ni club kubwa, ni club bora Afrika. Simba ni club kubwa, club bora Afrika. Kuwazuia wale wanaume dakika zile huwezi. Ta, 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 ta. Lile goli niliweka Instagram, ile setup haijafanywa na timu yote. Nilitoa 1 million T shillings. Atokee binadamu aje na goli lililofanywa setup kama ile kwenye mechi ya Premier League msimu huu. Naweka 1 million na nyinyi nawapa hiyo. Quiz, kanitafutieni kuda dadeki. Kwanza bado dakika zile timu yoyote dakika zile nitafuta goli la kusawazisha ingeamua kupiga mitungi mbele, kulazimisha. Sisi tumebaki na philosophy yetu. Dakika za nyongeza klabu inabaki na philosophy yake. Ta, ta. Huoni sisi tuko wakubwa kiasi gani? Guys, nyinyi mnaangalia mpira. Zikibaki dakika za mwisho goli la kusawazisha linatafutwaje? Nchi hii. Rusha, kimbiza wewe, pita. Hakuna bado mpaka chuma kimeingia. Alafu mtu unakaa unasema Barbara kenda anapiga picha, mimi naona tabu. Kudadadeki. Unamuonea wivu Barbara. Hey, watu wetu wa wapi hawa ya Arabistara? Hata Barbara unamuonea wivu. Haya basi tukupeleke wewe. Utakubali wewe kuvaa handbag? Kakae na Eto'o pale, utakubali? Kama ni wahadha, salamu alaikum, kama kuna maswali. Lakini nirudie, washabiki wetu msijisikie unyonge. Tuko pamoja na tutafanya jitihada za kuhakikisha kwamba mnarudi kushangilia mabingwa wenu wa nchi. Yes, brother.